Leo tutajifunza somo zuri linaitwa siri tano za kuomba maombi yenye nguvu. Siri tano za kuomba maombi yenye nguvu. Siri tano za kuomba maombi yenye nguvu. Maombi ni siri, na siri hizi zimefichika katika neno lake, na Roho Mtakatifu anawafunulia wale wapendao, na anawafunulia kutokana na level unavyoendelea kukua kiroho, ndivyo unavyoendelea kujua vitu vingi zaidi juu ya wokovu. Unavyoendelea kukua kiroho, unavyoendelea kukua katika eneo lako la maombi, ndivyo ambavyo unajifunza na kujua vitu vingi ambavyo hukuvijua awali. Roho Mtakatifu anakuwa anakufundisha hatua kwa hatua. Sasa katika somo letu tutaenda kuangalia siri tano za kuomba maombi yenye nguvu. Unaweza kuwa unajiuliza, mtumishi, nitawezaje kuomba maombi yenye nguvu? Nitawezaje kuomba maombi yenye nguvu? Na hii ni shauku ya kila Mkristo, kuomba maombi yaliyo na nguvu, kwa sababu kila mtu anaweza kaomba, hata wapagani wanaomba, hata watu wa dini wanaomba, lakini sio maombi yenye nguvu. Nitawezaje kuomba maombi yenye nguvu? Ni kitu gani ambacho Biblia inatufundisha juu ya kuomba maombi yenye nguvu? Biblia imetufundisha nini juu ya maombi? Biblia imetufundisha nini juu ya kuomba maombi yenye nguvu? Sasa leo nitakufundisha siri tano ambazo Biblia imetuelekeza. Biblia imetufundisha siri tano za kuomba maombi yenye nguvu. Nitawezaje kuomba maombi yenye nguvu? Nitawezaje kuomba maombi yenye nguvu? Biblia imefundisha nini juu ya kuomba maombi yenye nguvu? Yesu amefundisha nini katika Agano Jipya juu ya kuomba maombi yenye nguvu? Mitume amefundisha nini juu ya kuomba maombi yenye nguvu? Tutajifunza siku ya leo. Na baada ya somo hili, maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Baada ya somo hili, maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyokuwa. Kwa nini tujifunze somo hili? Kwa sababu maombi ni jambo la muhimu katika maisha ya Mkristo. Maombi ni jambo la muhimu katika maisha ya Mkristo. Maombi ni kama mafuta kwenye gari. Maombi ni kama mafuta kwenye gari. Maana yake pasipo mafuta gari haliwezi kutembea. Kwa hiyo maombi ni jambo la muhimu katika maisha ya Mkristo. Siri tano za kuomba maombi yenye nguvu. Na siri ya kwanza ni nini? Ni kuomba kwa imani. Ukitaka maombi yako yawe na nguvu, ukitaka maombi yako yawe na nguvu, jambo la kwanza, jifunze kuomba kwa imani. Ngoja nikuonyeshe katika Biblia, katika kitabu cha Marko. Kwa tuangalie katika Biblia kitabu cha Marko. Biblia inatufundisha nini juu ya jambo hili? Tukitaka tuombe maombi yenye nguvu, lazima tujifunze kuomba kwa imani. Chochote ambacho tunaenda mbele za Bwana kuomba, lazima tujifunze kuomba kwa imani. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Marko 11 mstari wa 23 mpaka 24. Kitabu cha Marko 11:23 mpaka 24. Neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema, Yesu mwenyewe anaongea, anawafundisha wanafunzi wake juu ya kuomba, anawafundisha wanafunzi wake juu ya kuomba maombi yenye nguvu. Ndicho anachotufundisha sisi Yesu leo. Jinsi gani tunaweza tukaomba maombi yenye nguvu. Tazama Yesu anachosema katika kitabu cha Marko 11:23 mpaka 24. Tazama Yesu anachosema hapa. Anasema hivi: amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Anaendelea mbele mstari 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo nguvu ya maombi ya Mkristo, nguvu, tukisema maombi yenye nguvu, maana yake ni maombi yenye majibu. Tunapoongelea Tunapoongelea nguvu ya maombi, maana yake tunaongelea majibu. Tunaongelea majibu au matokeo ya maombi yako. Kwa tunaposema siri tano za kuomba maombi yenye nguvu, siri tano za kuomba maombi yenye nguvu, maana yake tunaongelea siri ambazo zitakupa matokeo katika maisha yako ya maombi. Siri ambazo zitakazokupa majibu katika maisha yako ya maombi. Sasa siri ya kwanza Yesu anatufundisha hapa. Siri ya kwanza ambayo Yesu anatufundisha hapa ni kuomba kwa imani. Lakini tazama Yesu anachotufundisha katika kitabu cha Marko 11:23-24. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa hiyo Yesu anasema sasa, anatufundisha kwamba tunapoenda kuomba tuombe kwa imani, pasipokuwa na shaka, pasipokuwa na shaka ndani ya mioyo yetu. Chochote ambacho unachoenda kuomba mbele za Bwana, Biblia inatufundisha namna hii, tusiombe pasipokuwa na shaka. Hatutaki kuwa na mashaka ndani ya mioyo yetu pale tunapoenda kuomba. Kwa Yesu anasema hivi, mtu yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, maana yake hayo ni maombi. Atakapouambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa tunapoenda mbele za Bwana kuomba, tusiwe na mashaka ndani ya mioyo yetu, bali tuamini hayo ambayo tumeomba, hayo ambayo tumeomba yatatukia, yatatokea, yatakuwa yetu, yatakuwa halisi. Tazama mstari 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa Yesu anasema chochote mtakapoenda kusali, chochote mtakachokiomba, muamini, muamini tu. Hapa ndipo siri ambapo imefichika ya maombi yenye nguvu, ni kuomba kwa imani. Kwa maombi yenye nguvu ni maombi ambayo yanatokana na imani ya kweli. Maombi yenye nguvu ni maombi ambayo yanatokana na imani ya kweli. Kwa ukimwomba Mungu, amini kwamba umepokea. Unapomwomba Mungu, amini kwamba umepokea. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6. Ngoja nikuonyeshe hiki kitu. Kuna kitu kimoja ambacho Yakobo alitufundisha hapa. Ngoja nikusomee uone. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 6. Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe. Mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, atapewa. Kwa mtu yoyote ukiwa unaona umepungukiwa na hekima, anatuambia twende kwa Baba, tumuombe Baba, na huyo Baba atatupatia. Mstari wa 6 anatoa quotation, anasema atakapoenda kwa Baba aombe, na Baba atampatia. Kwa maana Baba ni mkarimu, hakemei na kadhalika, atampatia hiyo hekima. Lakini ili aweze kupokea kile ambacho amekiomba, anatufundisha nini cha kufanya. Mstari wa 6 anasema ila na aombe kwa imani. Kwa wewe unahitaji hekima, unahitaji kibali, unahitaji mume mwema, mke mwema, unahitaji Mungu akuponye na kadhalika, chochote ambacho unahitaji. Tukienda mbele za Bwana kuomba tutapewa, lakini ila tuombe kwa imani. Ndicho Yakobo anachotufundisha hapa. Anasema ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Ndicho Yesu alichotufundisha kule katika kitabu cha Marko 11:23 mpaka 24. Yakobo anatufundisha kile kile. Yakobo anarudia kutufundisha kile kile, kwamba ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana ukienda mbele za Bwana ukaomba kwa imani pasipo shaka yoyote, utapokea. Tazama hicho kitu. Sasa tazama anachoongea hapa Bwana, ambacho anaongea hapa Yakobo. Anasema ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linalochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Lakini pointi kuu hapa, ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Unataka maombi yako yawe na nguvu, mpendwa mwombaji, Mkristo anayenitazama, anayenisikiliza, unataka maombi yako yawe na nguvu, unataka maombi yako yawe na matokeo, omba kwa imani. Omba kwa imani. Yakobo anatufundisha hapa, ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Unahitaji Mungu akupatie ajira, uombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Unahitaji mume mwema, omba kwa imani pasipo shaka yoyote. Usiwe na shaka yoyote kwamba umri wangu umeenda na miaka 40 na miaka 45 na miaka 50. Je, Mungu atanitendea? Biblia imesema hivi, maombi yetu yawe na nguvu, yawe na matokeo, yawe na majibu. Ni lazima tuombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Unahitaji Mungu afungue uzao wa tumbo lako. Unahitaji Mungu afungue uzao wa tumbo lako. Na umri wako umeenda na miaka 50, 45 na kadhalika, 55 na kadhalika. Biblia inatufundisha hivi, ili maombi yetu yawe na nguvu, ili maombi yetu yawe na matokeo. Ukisoma Yakobo sura ya 1 mstari wa 6 inasema ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Ukifanya hivyo utapokea. Haijalishi kimwili, akili yako inagoma, hisia zako zinagoma. Sisi hatuenendi kwa hisia, hatuenendi kwa kuona, bali kwa imani. You just believe, amini, omba kwa imani pasipo shaka yoyote ndani ya moyo wako, ukiamini Mungu wa mbinguni ambaye ni mkarimu, ambaye ni Mungu anayejibu. Yeye Mungu amenitendea, naye Mungu wa mbinguni atakutendea, na hayo yote utayapokea, nayo yatakuwa yako. Ngoja nikuonyeshe mstari mwingine Yakobo anatufundisha hapa katika kitabu cha Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5 mstari wa 14. Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15. Neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema hivi: mtu wa kwenu amekuwa hawezi, maana ni mgonjwa hawezi, na waite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Mstari wa 15, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Tazama hiki kitu. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule. Huyu ni mgonjwa anaumwa, wazee wa kanisa wamekuja kumwombea na kumpaka mafuta, lakini Yakobo anatuambia sasa, mstari wa 15, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule. Unaumwa, mwamini Bwana, omba kwa imani. Haijalishi daktari ameandika kitu gani, haijalishi amekwambia ni ugonjwa gani. Sasa kimwili hauna tiba, madaktari wameshindwa, lakini yuko Mungu aliyekuumba, yuko Mungu aliyekuumba, yuko Mungu aliyekuumba toka ukiwa mdogo kama seli ndogo, na ukaongezeka. Hiyo seli ndogo ikatengeneza mifupa, hiyo seli ndogo ikatengeneza moyo, hiyo seli ndogo ikatengeneza maini ndani yako, hiyo seli ndogo ikatengeneza mapafu ndani yako, hiyo seli ndogo ikatengeneza brain ndani yako, hiyo seli ndogo ikatengeneza mishipa ya damu ndani yako, hiyo seli ndogo ikatengeneza kucha na kila kitu. Hiyo seli ndogo ikatengeneza ukiwa mdogo mno ndani ya tumbo la mama yako. Hiyo seli ni Mungu huyo huyo aliyekufanya, ndio Mungu huyo huyo aponyaye. Ni Mungu huyo huyo aponyaye. Daktari hajatuumba sisi, Daktari naye ni mwanadamu wa kawaida tu, lakini yuko Mungu mbinguni aponyaye. Na ndio maana Yakobo anasema katika Yakobo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15, na kama mtu yuko mtu kwenu ambaye hawezi, maana yake ni mgonjwa, na hao wazee wa kanisa waende kumuombea na wampake mafuta, na kule kuomba kwake kwa imani kutamponya mgonjwa yule. Kinachohitajika tu ili mbingu iwe halisi duniani ni kuomba kwa imani. Ili uponyaji ukapate kuwa halisi kwenye maisha yetu ni kuomba kwa imani, just by faith, pasipo shaka yoyote, pasipo shaka yoyote. Umetafuta kazi, hauna hata connection wala mtu ambaye unamfahamu wa kukusaidia uweze kupata kazi. Yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni. Omba tu kwa imani, omba kwa imani, omba kwa imani, naye Mungu aliye juu atakupatia. Kwa nikuonyeshe siri ya pili sasa. Tunajifunza siri tano za kuomba maombi yenye nguvu. Siri tano za kuomba maombi yenye nguvu. Siri ya pili ni kuomba kwa neno la Mungu. Siri ya pili, ili maombi yako yawe na nguvu, ili maombi yako yawe na matokeo, ni lazima ujifunze kuomba kwa neno la Mungu. Maombi yako yakajae neno la Mungu. Maombi yako yakajae neno la Mungu. Maombi yako yakajae neno la Mungu. Neno la Mungu likawe msingi wa maombi yako. Neno la Mungu likawe msingi wa maombi yako. Omba ukiwa umejikita kwenye neno la Mungu. Omba ukiwa umejikita kwenye neno la Mungu. Na ukilitumia neno la Mungu kama msingi wa maombi yako. Ukilitumia neno la Mungu kama msingi wa maombi yako. Tumia neno la Mungu. Simama na ahadi za Bwana juu ya maombi yako. Usiombe tu kama watu wa dunia wanavyoomba, kwa sababu hata wa dunia wanaomba, hata watu wenye dini wanaomba. Sisi Wakristo tunaombaje? Sisi tunasimama na ahadi za Bwana. Sisi tunasimama na ahadi ambazo Mungu ametuahidi. Tazama hicho kitu. Sisi hatuombi tu, sisi tunasimama na ahadi za Bwana kwamba wewe Bwana ulisema, wewe Bwana ulituahidi, wewe Bwana ulituahidi. Na ndicho Biblia inachotufundisha namna ya kuomba. Tunatakiwa tuombe sawa sawa na mapenzi yake. Na kuomba sawa sawa na mapenzi yake maana yake nini? Ni kuomba sawa sawa na neno lake. Kwa lazima ili maombi yako yawe na nguvu, lazima ujifunze kuomba sawa sawa na neno la Mungu. Lazima ujifunze kuomba sawa sawa na ahadi zake. Kuna mtu huwa anauliza, kwa mtumishi lazima nikalili kabisa kama ni Mathayo 7:7? Hapana, sio lazima ukalili Mathayo 7:7. Kwa unaweza kwenda kuomba tu ukasema, "Ee Bwana, naomba unitendee jambo fulani, naomba unisaidie jambo fulani, kwa maana neno lako linasema aombaye atapewa. Kwa maana neno lako linasema, ee Bwana, aombaye atapewa. Bwana, mimi ninakutafuta usiku na mchana, kwa maana neno lako linasema kwamba atafutaye ataona. Bwana, mimi nabisha, niko mlangoni nabisha na kutafuta. E Bwana, nabisha. Nahitaji unifungulie mlango nikuone. Nahitaji unifungulie nione matendo yako makuu, e Bwana. Kwa maana uliahidi abishaye atafunguliwa. Tunaomba sawa sawa na ahadi zake. Unahitaji ubatizo na Roho Mtakatifu. Unahitaji umpokee Roho Mtakatifu. Omba sawa sawa na ahadi yake. Mbie Bwana, ninamhitaji Roho wako Mtakatifu. Ninahitaji kubatizwa na Roho wako Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu kwenye neno lako katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 11, neno lako linasema, na siku zinakuja huyo Yesu huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. It's a promise, ni ahadi. Kwa na wewe unapoenda mbele za Bwana kuomba, unasimamia ahadi, unasimamia neno la Mungu. Hauombi sawa sana akili yako, no. Unaomba sawa sana mapenzi yake. Unaomba sawa sana neno lake. Ukitaka maombi yako yawe na nguvu, omba sawa sawa na neno la Bwana. Omba sawa sawa na ahadi zake. Omba sawa sawa na mapenzi yake. Na utaona maombi yako yakiwa na matokeo. Utaona maombi yako yakiwa na majibu. Utaona maombi yako yakiwa na nguvu. Kuomba sawa sawa na neno la Mungu. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Yohana sura ya 15.
Kitabu cha Yohana sura 15 mstari wa 7. Tazama kitabu cha Yohana sura 15 mstari wa 7. Tunajifunza siri tano za kuomba maombi yenye nguvu. Siri tano za kuomba maombi yenye nguvu. Maombi yenye nguvu maana yake ni maombi yenye matokeo. Maombi yenye nguvu maana yake ni maombi yenye majibu. Sasa tazama Yesu anachotufundisha hapa juu ya maombi yenye nguvu, maombi yenye matokeo. Katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 7, neno la Bwana linasemaje hapa? Neno la Bwana linasema, ninyi mkikaa ndani yangu, Yesu anatuambia sisi watoto wake, tukikaa ndani yake na maneno yangu yakikaa ndani yenu, manake na neno langu likikaa ndani yenu. Tazama hicho kitu anatuambia sasa, anaweka ahadi, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Tazama hicho kitu. Yesu anasema sisi watoto wake tukikaa ndani ya Kristo Yesu, sisi watoto wake tukikaa ndani ya Kristo Yesu na maneno yake Yesu, manake neno lake likakaa kwa wingi ndani yetu, neno lake likakaa kwa wingi ndani yetu. Yesu anasema ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Mpendwa, unataka chochote utakachokiomba kiwe chako utendewe? Kaa ndani ya Kristo Bwana Yesu na maneno yake yakae ndani yako. Utakapokaa ndani ya Kristo Bwana Yesu na kutulia hapo, na maneno yake yakakaa kwa wingi ndani yako, neno la Bwana linasema ombeni lolote mtakalo, ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Kwa nini tunashindwa kutendewa? Kwa sababu hatujakaa ndani ya Kristo, hatujatulia hapo, hatujatulia hapo. Na kinachoweza kututuliza ndani ya Kristo ni imani. Ndio maana Yakobo anasema katika kitabu cha Yakobo ambacho tumesoma, Yakobo sura ya kwanza, tunaona anasema na mtu asiye na imani, asiye na shaka, mtu ambaye asiye na imani, maanake mwenye mashaka, ni kama upepo wa bahari ambao unapeperushwa sehemu yoyote, unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku. Yesu anatuambia sisi watoto wake tukikaa ndani ya Kristo, tukikaa ndani yake na tukatulia hapo, anasema ombeni lolote mtakalo nanyi mtatendewa. Hii ni siri kubwa imefichika hapa. Kukaa ndani ya Kristo Bwana Yesu. Tukikaa ndani ya Kristo Bwana Yesu na tukaomba na neno lake likakaa ndani yetu, tutaomba chochote kile na huyo Bwana atatutendea, na huyo Bwana atatutendea. Wakati mwingine tumeshindwa kuona matokeo kama Wakristo kwa sababu tunachanganya mambo. Unataka ukae ndani ya Yesu, unataka ukae kwa waganga wa kienyeji, unataka ukae kwa washirikina na kadhalika. Umeshindwa kukaa ndani ya Yesu. Huwezi ukaona matokeo ikiwa namna hiyo. Unataka upate vyote, haiwezekani. Yesu anasema lazima tuchague moja. Tukae ndani yake, na tukishakaa ndani yake na neno lake likakae kwa wingi ndani yetu, alafu tutaomba lolote tutakalolitaka naye atatutendea. Tazama hicho kitu. Kwa hii ni siri ya pili ya maombi yenye nguvu. Siri ya pili ya kuomba maombi yenye nguvu. Siri ya kwanza ya kuomba maombi yenye nguvu ni kuomba kwa imani. Siri ya pili ni kuomba kwa neno la Mungu. Maombi yako yajae hoja zenye nguvu ambalo ni neno la Mungu. Maombi na neno la Mungu vinaenda pamoja. Hakuna wa kumwacha mwenzake. Maombi na neno la Mungu vinaenda pamoja. Maisha yako ya maombi yakite kwenye neno la Mungu. Omba ukiwa umejikita kwenye neno la Mungu. Ukiitumia neno la Mungu kama msingi wa maombi yako. Ukilitumia neno la Mungu kama msingi wa maombi yako. Neno la Mungu liwe msingi wa maombi yako. Kwa maana ukiomba sawa na neno la Mungu, maombi yako yatakuwa na uzito. Ukiomba sawa na neno la Mungu, ukiomba kwa neno la Mungu, maombi yako yatakuwa na uzito. Kwa nini yatakuwa na uzito? Kwa sababu siku zote Mungu Anapokuwa anasikiliza maombi ya watu, analiangalia neno lake kulitimiza. Unapokuwa unaomba, Mungu analiangalia neno lake kulitimiza. Kwa ndio maana lazima tujifunze kuomba sawa sana neno la Mungu. Lazima tujifunze kuomba kwa neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu analiangalia neno lake kulitimiza. Huwezi ukaomba hoja kwa hoja pasipo neno la Mungu. Nikupe mfano. Wewe uniahidi mimi Innocent kunipa hela shilingi 100,000. Umeniahidi kwamba mtumishi Ino, tarehe fulani nitakupatia 100,000. Mimi Innocent sijakuomba hiyo 100,000, lakini wewe mwenyewe kwa moyo wako umeniahidi kwamba Innocent, tarehe fulani saa fulani nitakupatia shilingi 100,000. Hilo ni neno lako. Na ukaniandikia kabisa kwenye karatasi, ukaniambia, mtumishi Ino, hii ni karatasi, haya ni maneno yangu, nimekuahidi hii 100,000 tarehe fulani nitakupatia. Na hiyo tarehe ikafika, nikaja mimi nikakukumbusha, nikakwambia, mpendwa, tarehe fulani siku fulani uliniahidi kunipatia shilingi 100,000, na mimi nimekuja kwako, ninaomba unipatie hiyo 100,000. Huyo ni mimi. Lakini kuna mtu mwingine wa pili akaja kwako, akwambia, mpendwa, ninahitaji 100,000, nahitaji 100,000. Unamuuliza ya kazi gani? Anakwambia nahitaji 100,000 na shida. Sasa hawa ni watu wawili wamekuja kwako. Wa kwanza ni Innocent ambaye uliyemwahidi, na wa pili hujamwahidi chochote. Na hawa wote wamekuja kukuomba. Wewe utaanza kumpatia yupi? Utampa yupi? Jibu ni rahisi tu, yule uliyomwahidi. Kwa maana yake ni nini? Maana mfano huu ni nini? Tunapoenda mbele za Bwana, kama hao watu wawili walivyoenda kwa huyu mtu huyu mtu ambaye alikuwa na hela, wanaenda kuomba hela watu wawili. Huyu Innocent alienda kuomba hela na huyu mwingine alienda kuomba hela. Kwa nini huyu aliyeahidiwa atapewa? Kwa sababu alikuwa na hoja, alisimama na ahadi. Kwa nini huyu itakuwa ngumu kupewa? Kwa sababu hana ahadi, hana hoja, na huyu ana hoja kuliko huyu. Kwa tunapoenda mbele za Bwana, ili maombi yetu yawe na nguvu, lazima yawe ni maombi ya hoja. Ndio maana Biblia inasema na mwende mbele zake na hoja zenye nguvu. Maanake hoja zenye nguvu, maanake ni kuomba sawasawa na ahadi zake. Unaomba sawasawa na neno lake. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Kwa maombi yetu lazima yawe ni maombi ya hoja. Bwana, uliniahidi. Uliniahidi katika Mathayo, uliniahidi katika Marko, uliniahidi katika Yohana, uliniahidi, uliniahidi, uliniahidi. Maombi yetu yajae neno la Mungu. Maombi yetu yajae hoja. Tazama hiki kitu. Huyu ni Innocent ameenda kuomba hela, na huyu mwingine ameenda kuomba hela. Innocent ameenda na ahadi, huyu hajaenda na ahadi. Sasa wewe utaangalia nini? Wewe utakachokiangalia, utaangalia neno lako kulitimiza. Utaangalia neno lako kulitimiza. Tazama hata viongozi wa serikali wa nchi tofauti tofauti wanapotaka kuingia madarakani wanakuwa wanakuja na hoja zao na ahadi zao kwamba mimi katika uongozi wangu nitafanya 1 2 3 4, 1 2 3 4. Lakini tunapokuwa tunamuevaluate huyo kiongozi, tunamuevaluate kutokana na ahadi alizotuahidi. Unapotaka kumuevaluate Mungu kwenye maisha yako, unamuevaluate kwa kile ambacho Mungu amekuahidi kupitia neno lake. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu? Unapotaka kumuomba kiongozi wako kitu fulani, unamuomba kwa kile alichokiahidi. Kile ambacho hakuahidi ni rahisi mno kukataa. Akasema mimi sikuahidi hicho kitu, mimi sikusema hicho kitu. Lakini ukienda sawa sawa na ahadi yake, Ukienda na evidence sawa sawa na ahadi, uliahidi 1 2 3 4, ni rahisi mno kutenda. Kwa nini? Ni lazima alisimamie neno lake. Na Mungu ndivyo alivyo. Kama wanadamu wanaweza wakawa wanapambania kusimamia ahadi zao walizowaahidi wanadamu. Tazama hicho kitu. Umewaahidi wateja wako, umewaahidi watoto wako, au umemwahidi mume wako, umemwahidi mtu yoyote, umeahidi wafanyakazi wako na kadhalika. Unapambana kusimamia ile ahadi ambayo uliyoiahidi. Kwa nini? Kwa sababu ahadi ina nguvu. Lile neno uliolitamka lililotoka kwa kinywa chako lina nguvu. Kwa maana yake hata wakikukumbusha fulani, ulituahidi. Ulitamka kwa kinywa chako, kwa neno lako, ulituahidi. Tazama hicho kitu. Ulituahidi, ulituahidi. Na unapoenda mbele za Bwana, nenda namna hiyo. Nenda na hoja zenye nguvu. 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 Hoja zenye nguvu maana yake nini? Nenda na ahadi zake. Simamia ahadi zake. Simamia ahadi zake. Kwa nini kusimamia ahadi zake? Kwa maana Mungu huliangalia neno lake kulitimiza. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Yeremia 29. Yeremia 29 mstari wa 10. Yeremia 29 mstari wa 10. Kwa nikuonyesha hapa kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 10. Neno la Bwana linasemaje? Maana Bwana asema hivi: Babeli utakapotimiziwa miaka 70, itawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu. Tazama hicho kitu, na kulitimiza neno langu jema kwenu na kuwarudisha mahali hapa. Tazama pointi yangu ilipo. Mungu anasema na kulitimiza neno langu jema kwenu. Mungu anasema na kulitimiza neno langu jema kwenu. Kwa Mungu huwa anaangalia neno lake kulitimiza. Ukitaka maombi yako yawe ni maombi yenye nguvu, maombi yako yawe ni maombi ya matokeo, jifunze kuomba kwa neno la Mungu. Jifunze kuomba kwa kuzisimamia ahadi za Bwana. Simama kwenye ahadi za Bwana na hakika utamwona Mungu katika maombi yako, katika maisha yako. Ngoja nikuonyeshe siri ya tatu. Siri ya tatu, tumesema ziko tano nitakazoziongelea leo. Ziko nyingi, lakini sisi tutaangalia tano leo. Siri tano za kuomba maombi ya nguvu. Siri ya tatu ni kuomba katika Roho Mtakatifu. Ni kuomba kwa Roho Mtakatifu. Hapa ni siri kubwa sana imefichika. Ni kuomba kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikuonyeshe katika kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura ya 8. Kwa hiyo nikuonyeshe hapa kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 27. Oh, haleluya. Kwa hiyo nikuonyeshe kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 27, neno la Bwana linasemaje? Tazama Biblia inachosema. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sasa tazama hichi kitu. Tumesema kuna siri tano za kuomba maombi yenye nguvu. Na siri ya kwanza ni kuomba kwa imani. Siri ya pili ni kuomba kwa neno la Mungu. Na siri ya tatu ni kuomba kwa Roho Mtakatifu. Ni kuomba katika Roho. Sasa tazama kwa nini ni muhimu kuomba katika Roho Mtakatifu. Tazama hichi kitu. Ukisoma hii kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26, Paulo anasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba itupasavyo. Kwa nini ni muhimu kuomba katika Roho? Kwa nini muhimu kuomba kwa Roho Mtakatifu? Kwa maana sisi hatujui kuomba itupasavyo. Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ukiomba kwa akili zako, itafika wakati inaweza kaa kama unapiga makelele mbele za Bwana tu. Kwa maana wakati mwingine utaomba kwa hisia, lakini tukiomba kwa Roho tutaomba sawa sawa na mapenzi yake. Roho Mtakatifu atakuombea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kile Mungu anachotaka kiwe kwako ndicho ambacho Roho Mtakatifu atakuombea. Ndio maana ni muhimu sana Kuomba katika Roho ni muhimu sana, to pray in the Spirit, kuomba katika Roho. Kwa nini? Kwa maana sisi hatujui kuomba itupasavyo. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ukitaka maombi yako yenye nguvu, mruhusu Roho Mtakatifu aflow kwenye maisha yako. Mruhusu Roho Mtakatifu akuombee. Kwa nini? Kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho Mtakatifu anatuombea sisi kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa utakaporuhusu Roho Mtakatifu akuombee, ndio maana wakati mwingine utashangaa unanena kwa lugha. Wakati mwingine unaweza kunena kwa lugha ambazo hata huwezi kuzitamka. Ni nini? Roho Mtakatifu anakuombea ndani yako kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hata baadaye tukikuuliza umetamka nini, hata unashindwa kuelewa umetamka kitu gani. Kwa nini? Kwa maana ni Roho Mtakatifu anakuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Tazama hicho kitu. Sasa tazama mstari wa 27. Na yeye aichunguzaye mioyo haijua nia ya Roho iliyo kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatuombea kama apendavyo Mungu. Wewe unaweza kuwa unajiombea, lakini huombi kama apendavyo Mungu. Unaomba kama hisia zako zinavyokusukuma. Narudia tena. Roho Mtakatifu akikuombea, Roho Mtakatifu akikuombea, atakuombea kama apendavyo Mungu. Lakini wakati mwingine sisi tukiomba pasipo Roho, tutaomba kwa hisia. Tutaomba kuzifurahisha hisia zetu. Tutaomba ili tuonekane machoni pa watu. Tutaomba vibaya. Lakini tukiomba kwa Roho, Roho Mtakatifu atatusaidia. Roho Mtakatifu atatusaidia kuomba vile Mungu apendavyo. Na Roho Mtakatifu anapotuombea, anatuombea kwa usiri mkubwa mno. Roho Mtakatifu anapokuwa anatuombea, anatuombea kwa usiri mkubwa mno. Hata maadui zako hawafahamu unaomba nini. Na wakati mwingine hata majirani zako hawafahamu unaomba nini. Kwa sababu kuna wakati ambao Roho Mtakatifu anakupeleka kwenye viwango ambavyo unaomba kwa lugha si ya kibinadamu. Wakati mwingine hata malaika hawaelewi, si ya malaika, si ya kibinadamu, ni lugha ambayo Mungu peke yake anaelewa. Ni kati ya wewe na Mungu. Ni Mungu peke yake anaelewa. Ni Mungu peke yake anaelewa. Unaomba kwa usiri mkubwa ambao hata mashetani na mapepo hawaelewi. Unaomba kwa usiri mkubwa. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Unataka maisha yako ya maombi yabadilike? Mruhusu Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Unataka maisha yako ya maombi yabadilike? Mruhusu Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Jifunze kuomba katika Roho. Jifunze kujiachilia katika Roho Mtakatifu na kuomba kwa Roho Mtakatifu, na maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Maisha yako hawezi kuwa ya kawaida iwapo utakapokuwa unaomba katika Roho Mtakatifu. Ngoja nikuonyeshe hapa katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 20, neno la Bwana linasemaje? Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho. Kwa maana yake sasa Yuda anatufundisha tuombe katika Roho. Maana yake tunapokuwa tunaomba katika Roho, nini kinatokea? Maana yake tunajijenga ndani yetu. Maana yake means we build up ourselves. Tunajijenga ndani. When you pray in the Spirit, unapokuwa unaomba katika Roho, maana yake unajijenga ndani yako. Unaomba katika Roho, ndivyo power inavyokuwa produced ndani yako, ndivyo nguvu za Mungu zinavyokuwa zinazalishwa ndani yako, ndivyo Roho Mtakatifu anavyokuwa anashughulika na madhaifu yako unapokuwa unaomba katika Roho. Mpendo, unataka maombi yako yawe na nguvu, omba katika Roho Mtakatifu. Wakina Petro kabla hawajajazwa na Roho Mtakatifu walikuwa wakienda kwenye maombi wanasinzia, lakini siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao, maisha yao ya maombi yalibadilika. Hawakuwa kama walivyokuwa tena. Tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, Pale hofu ya wafalme wa dunia hii walipowatisha na kuwazuia wasihubiri Injili, wasihubiri kwa jina la Yesu, hofu ikatanda kila mahali. Wanafunzi wa Yesu wakaenda kukusanyika mahali, wakakusanyika wote pamoja, wakaanza kuomba. Mungu akawape ujasiri, wakapata kuihubiri Injili kwa ujasiri. Nini kilitokea? Walipokuwa naomba katika Roho, nini kilitokea? Roho Mtakatifu akashuka na wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema na mahali pale pakatikiswa, when they pray in the Spirit, walipoomba katika Roho. Utakapoomba kwa imani, utakapoomba kwa neno la Mungu, utakapoomba kwa Roho Mtakatifu, haijalishi umeomba muda gani, haijalishi umeomba asubuhi, umeomba mchana, haijalishi umeomba jioni, haijalishi umeomba usiku, haijalishi umeomba usiku wa manane, nguvu ya Mungu itaonekana na majibu yataonekana. Tunahitaji tuzijue siri za kuomba maombi yenye nguvu. Tunahitaji tuzijue siri za kuleta mabadiliko katika maisha yetu ya maombi. Jambo la kwanza ni kuomba kwa imani. Jambo la pili ni kuomba kwa neno la Mungu. Na jambo la tatu ni kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa ni muhimu sana kuomba katika Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wanadamu. Kuna wakati mwingine unapitia kwenye shida na hujui hata nini cha kuomba. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba ikupasavyo kuomba. Tumesoma katika kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 26, Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba ikupasavyo kuomba, kwa maana sisi hatujui kuomba itupasavyo. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Kwa nikuonyesha siri ya nne sasa. Tumesema ziko siri tano. Siri tano za kuomba maombi yenye nguvu. Siri tano za kuomba maombi yenye matokeo. Siri tano za kuomba maombi yenye matokeo. Siri ya nne ni kwa kudumu katika kuomba. This is very important. Biblia ya Kiingereza, ya Kiswahili imetumia neno kudumu katika kuomba. Hii ni siri ambayo Yesu alifundisha sana. Tunataka maisha yetu ya maombi yawe na nguvu. Tunataka maombi yetu yawe na nguvu. Siri ya nne ya kutaka maisha yako yawe na nguvu, ili maisha yako ya maombi yawe na nguvu, maombi yako yawe na nguvu, lazima ujifunze kudumu katika maombi. Lazima ujifunze kudumu katika maombi. Lazima ujifunze kudumu katika maombi. Tukipata muda, kuna siku tunajifunza tu kuhusu kudumu katika maombi, maana yake nini na kadhalika, faida zake za kudumu kwenye maombi. Lakini leo tunaangalia faida mojawapo ya kudumu katika maombi. Kwa nini muhimu kudumu katika maombi? Kudumu katika maombi ni siri mojawapo ya kuomba maombi ya nguvu. Ukitaka uone nguvu ya maombi, nguvu ya maombi haipo kwenye kuomba mara moja tu. Nguvu ya maombi ipo kwenye kudumu katika maombi. Narudia tena, nguvu ya maombi haipo kwenye kuomba mara moja tu. Umeamka asubuhi leo ukaomba, hauombi tena mpaka mwakani. Huwezi ukaona nguvu ya maombi namna hiyo. Ukitaka uone nguvu ya maombi, ukitaka uone nguvu ya maombi, ni lazima ujifunze kudumu katika maombi. Kudumu katika maombi maana yake ni kuomba kwa uaminifu kila siku, pasipo kukata tamaa, pasipo kuacha. Ni kuomba kila siku, kuomba kila siku, kuomba kila siku, pasipo kukata tamaa wala pasipo kuacha. Oh, Santa na Mosata Baroshaya. Oh, Rabashanta. Kudumu katika maombi ni kuomba kwa uaminifu na kwa uthabiti, pasipo kukata tamaa, pasipo kuacha, pasipo kurudi nyuma, iwe hali ni nzuri au hali iwe ni mbaya. Unaomba tu na dumu katika maombi kila siku. Kudumu katika maombi ni kuomba kila siku kwa uaminifu, pasipo kuacha, pasipo kukata tamaa, pasipo kurudi nyuma. Ukitaka uone nguvu ya maombi, ukitaka uone nguvu ya maombi, dumu Katika maombi, uwe na consistency katika maombi, dumu katika maombi. Siku zote wanatoa mfano huu. Ukitaka uone nguvu ya mazoezi, unafanya mazoezi, una exercise kila siku. Ukitaka uone nguvu ya mazoezi ya kimwili, maanake dumu kwenye mazoezi, fanya karibia kila siku. Wewe ni mcheza mpira, ukitaka uone nguvu kwenye maisha yako ya uchezaji mpira, lazima uwekeze, udumu kwenye mazoezi. Mkristo, unataka uone nguvu ya maombi kwenye maisha yako, unataka uone maisha yako ya maombi yakiwa na nguvu, lazima ujifunze kudumu kwenye maombi. Kuamka kila siku asubuhi kuomba, kila siku jioni kabla ya kulala kuomba. Kwa wiki unafunga mara kadhaa, kwa wiki unakesha mara kadhaa, unaomba, unadumu katika kuomba, na utaona maisha yako ya maombi yakibadilika. Ngoja nikuonyeshe hiki kitu, namna ambavyo maisha ya maombi yanavyoleta matokeo. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Tasoma mstari mmoja tu. Samueli wa kwanza sura ya 11, sura ya kwanza mstari wa 12. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Hapa tutamwangalia mama mmoja alikuwa anaitwa Hana. Huyu Hana ni mama yake na Samueli. Alichelewa kupata mtoto. Na siku moja akaenda Shilo. Na alikuwepo kuhani mmoja alikuwa anaitwa Eli. Na mama alipokuwa huko Shilo, ndio mstari wa 12 unatuonyesha sasa nini kilitokea huyu mama alipokuwa Shilo. Tazama kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12. Tazama Biblia inachosema. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana. Iwapo huyo mama Hana alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena maneno moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Biblia inasema mstari wa 12, huyu mama alidumu kuomba mbele za Bwana. Kumbuka huyu mama tumbo limefunga, hana mtoto. Lakini Biblia inasema na huyu Hana alidumu mbele za Bwana kuomba. Alidumu mbele za Bwana kuomba. Maana yake aliomba pasipo kuacha. Alikuwa na consistency kwenye kuomba. Aliomba pasipo kuacha. He just continued to pray. He just continued to pray. Just continued to pray. Unahitaji Mungu akufungue tumbo lako kama alivyomfungua Hana. Dumu katika maombi kama jinsi Hana alivyofanya. Unataka Mungu akupe ajira, afungue mlango wa ajira. Dumu kwenye maombi kama Hana alivyofanya. Unataka umuone Mungu kwenye maisha yako isivyokuwa ya kawaida. Dumu kwenye maombi, omba na Mungu wa mbinguni ataonekana. Unataka Mungu amfungue mume wako kutoka kwenye vifungo vya ulevi, vifungo vya uzinzi. Mungu amfungue mume wako kutoka kwenye vifungo vya kila aina. Biblia imetufundisha nini cha kufanya? Tudumu katika kuomba. Tukidumu katika kuomba, ndipo tutakapoona matokeo ya maombi. Dumu kwenye maombi. Dumu kwenye maombi. Dumu kwenye maombi kama vile Hana. Hana alidumu kwenye maombi, alidumu kwenye maombi. Na Eli akamuona, akafikiri mama amelewa. Akamuuliza, mama, una shida gani? Umelewa? Akasema, la hasha, nipo na mimina moyo wangu kwa Bwana. Nipo na mimina moyo wangu kwa Bwana. Na Eli kuhani akamwambia, mama, Mungu akupatie haja ya moyo wako. Mungu akupatie haja ya moyo wako. Mungu wa mbinguni akupatie haja ya moyo wako. Mpendwa, hitaji lolote ulilo nalo, usikate tamaa ukaacha kuomba. Dumu kwenye maombi ukiomba siku zote. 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 Elia alipotaka kuistopisha mvua, alidumu kwenye maombi, aliomba na kuomba na kuomba na kuomba, na mvua ikastop. Na alipotaka kuirudisha mvua, alifanya hivyo hivyo. Alidumu kwenye maombi mpaka alipopata matokeo ya maombi yake. Unataka maombi yako yawe na nguvu. Siri ya nne, dumu katika maombi. Dumu katika maombi. Maombi yenye nguvu si ya kuomba mara moja tu. Unaomba leo, huombi tena mpaka mwakani, bali maombi yenye nguvu Ni maombi ambayo unadumu kuomba kila siku. Kwa nikuonyeshe mstari mwingine, kitabu cha Wakolosai sura ya 4, kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2. Neno la Bwana linasemaje? Neno la Bwana linasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani. Paulo anatuambia katika kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2, anasema dumuni katika kuomba. Anatuambia tudumu katika kuomba. Mpendwa, unataka maombi yako yawe na nguvu. Siri ya 4 ya kuomba maombi yenye nguvu, jifunze kudumu katika kuomba. Jifunze kudumu katika kuomba. Kwa hiyo tuangalie siri ya 5 na ya mwisho. Kwa hiyo tuangalie siri ya 5 na ya mwisho. Ninawezaje kuomba, mtumishi wa Mungu? Ninawezaje kuomba maombi yenye nguvu? Ninawezaje kuomba maombi yenye nguvu? Nikakuomba kwa jina la Yesu Kristo. Oh, it's so powerful. Unataka uombe maombi yenye nguvu na yenye matokeo? Jifunze kuomba kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba kitu fulani katika jina la Yesu Kristo. Jifunze kulitumia jina la Yesu. Unapoomba kitu chochote, omba kwa jina la Yesu. Ukitaka maombi yako yawe na nguvu, jifunze kuomba kwa jina la Yesu. Jifunze kuomba kwa jina la Yesu. Kwa sababu hata watu wa dini wanaomba vile vile, lakini maombi yao hayana nguvu, maombi yao hayana matokeo. Kwa nini hawaombi kwa jina la Yesu? Kwa ili kuonyeshe maneno ya Yesu anayoongea katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 13 mpaka 14. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 13 mpaka 14. Neno la Bwana linasemaje? Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu. Tazama hiki kitu. Yesu anasema, nanyi ninyi watoto wangu, mkiomba lolote kwa jina langu. Maanake mkiomba jambo lolote kwa jina langu. Jina la nani? Yesu Kristo. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Tazama Yesu anachosema, mkiomba jambo lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Tazama hicho kitu. Watu huwa wanauliza, mtumishi, sasa tunaombaje? Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, tunaombaje? Tazama Yesu anachosema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, mkiomba jambo lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, nitalifanya. Yesu anasema nitalifanya. Mkiomba jambo lolote kwa jina langu, Yesu anasema I will do it, I will do it. You just pray with my name. Pray in my name. Omba katika jina la Yesu Kristo, I will do it. Anasema ukiomba kwa jina langu, I will do it, I will do it, I will do it. Unahitaji maisha yako ya maombi yawe na nguvu. Unataka kuomba kwa nguvu. Siri moja wapo ni kuomba kwa jina la Yesu. Kuna siri imefichika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ndio maana Yesu anasema mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Anasema mkiomba jambo lolote kwa jina langu, hilo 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 nitalifanya, nitalifanya, nitalifanya. Anasema nitalifanya, nitalifanya, nitalifanya. I will do it, I will do it, I will do it. Yesu mwenyewe amesema I will do it, I will do it. Who? Jesus, I will do it. If you pray in my name, ukiomba, kama ukiomba anything in my name, in my name, ukiomba jambo lote in my name, I will do it. Atafanya. Ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14, mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya. Anasema mkiomba lolote kwa jina langu, when you pray anything in my name, I will do it. Oh, hallelujah. Kinywa chako kijae jina la Yesu. Jambo lolote utakaloliomba, omba kwa jina la Yesu. Jambo lolote utakaloliomba, unaomba ajira, pray it in the name of Jesus. Omba kwa jina la Yesu. Unahitaji mke mwema, unahitaji mume mwema, omba kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa jina la Yesu Kristo.
Omba kwa jina la Yesu Kristo. Omba kwa jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, siku moja Petro na Yohana walikuwa wanaenda kanisa, wanaenda hekaluni kusali. Wakutana na kiwete mmoja yuko njiani. Na yule kiwete akataka sadaka kutoka kwao. Wakamwambia, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupatia. Wakamshika mkono, wakamwambia, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende. Biblia inasema walipotamka tu simama kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Biblia inasema na miguu yake ikatiwa nguvu. Tazama the power in the name. Ukiomba jambo lolote in my name, I will do it. Ukiomba jambo lolote kwa jina langu, Jesus anasema I will do it. Wakina Petro wamemaliza kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, wamemaliza kujazwa na Roho Mtakatifu, wako wanaenda kanisani kusali, wanaenda hekaluni kusali, wakakutana na yule kiwete, wakaomba tu mara moja, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuonyesha hiki kitu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Oh, haleluya. Omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba Mungu, omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni, omba Mungu, omba, omba, omba asubuhi, omba saa sita, omba, omba, omba hata jioni. Sasa tazama kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6. Tazama hiki kitu. Sura ya 3 mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6. Neno la Bwana linasema, lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Tazama Petro ana exercise jina la Yesu. Tazama Petro anaanza kufanyia kazi mafundisho ya Yesu aliyowafundisha katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 13 mpaka 14, kwamba mkiomba jambo lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Na kina Petro wameanza kutembea katika jiji la Yerusalemu. Wameanza kutembea na kukutana na huyu kiwete, wako wanaenda wanaingia hekaluni kusali. Na Petro akamshika mkono akasema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Alipotamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende, mstari wa 7, akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo. There's power in the name of Jesus. There's power in the name of Jesus. There's power in the name of Jesus. There's power in the name. Jambo lolote gumu lilo nalo, naenda kwa kuomba kwa jina la Yesu, naye Mungu wa mbinguni atakutendea. Tumejifunza siri 5 za kuomba maombi yenye nguvu. Na siri ya kwanza ni kuomba kwa imani. Siri ya pili ni kuomba kwa neno la Mungu. Siri ya tatu ni kuomba kwa Roho Mtakatifu. Ni muhimu mno kuomba kwa Roho Mtakatifu. Siri ya nne ni kudumu katika maombi. Na siri ya tano ni kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Zipo nyingine, lakini sisi leo tumeweza kujifunza siri 5. Anza kupractice na kuzifanyia kazi. Siri moja wapo umeweza kuona wakina Petro walidumu katika maombi na Roho Mtakatifu akashuka. Tazama wakina Petro waliomba waweze kumpokea Roho Mtakatifu kwa imani na Roho Mtakatifu akashuka.
Tazama, tunaona wakina Petro wanatembea wanaenda hekaluni kusali, waka exercise kwa jina la Yesu Kristo, wakamwamuru yule kiwete, miguu yake ikapokea nguvu na vile vifundo vyake vikatiwa nguvu, akaweza kusimama kwa jina la Yesu Kristo. Nawe anza kuexercise imani yako kwa jina la Yesu Kristo, na maisha yako ya maombi hayatakuwa kama yalivyokuwa. Oh, hallelujah. Kuna nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu. Yes, Lord. Nataka niombe sasa na mtu ambaye hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Upo unanisikiliza sasa na hujampokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umelisikiliza hili somo na tumeongelea siri kadhaa tu. Ziko nyingi lakini tumeongelea kadhaa tu, kadhaa tu, kadhaa tu. Sijaongelea damu ya Yesu, sijaongelea maisha ya utakatifu na kadhalika, lakini nimeongelea siri kadhaa tu. Ziko nyingi lakini nimeongelea tano tu. Lakini ni muhimu kuomba ukiwa umeokoka, ukiwa unamwamini Bwana Yesu. Kama upo unasema, mtumishi, nataka nimpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nimpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Weka mkono wako kulia, tuombe sala hii ya toba pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe e Bwana Yesu. Nisamehe e Bwana dhambi zangu zote. Unitakase na kuniosha kwa damu yako takatifu. Unitakase e Bwana Yesu na kuniosha kwa damu yako takatifu. Niwe safi kabisa. Nioshe e Bwana Yesu, niwe safi kabisa. Karibu ndani ya moyo wangu, ukafanye makao ndani yangu, ukatawale kila eneo la maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninasema asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kunitakasa. Asante Bwana Yesu kwa kunifanya upya, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki. Utatuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako. Andika, mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo, na sisi tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa utakao kusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Na sisi tutakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa utakao kusaidia katika safari yako ya wokovu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki. Na usiache kununua Biblia. Kama hauna, unaweza kununua Biblia ukawa unajisomea. Jitahidi kusoma Biblia yako mwenyewe. Dunia imeharibika, lakini jitahidi kusoma Biblia yako mwenyewe. Kama uko nchi ambayo ni ngumu kidogo kupata Biblia kirahisi, au mkoa ambao ni ngumu kidogo kupata kirahisi, unaweza ukaenda Play Store au App Store na ukadownload Biblia yako na ukawa unajisomea, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana, na Mungu wa mbinguni atakubariki.